Hey, hey, hey. Guys, hii mambo imemuumiza sana Bahati. Hii mambo imemuumiza sana Bahati. Yaani ndio upate mwanaume amefika kwa hii extent. Wallahi hii kitu imemuuma. Imemuuma mpaka ameamua atafute watu wa ukoo. Wale watu waliona mama yake akimzaa, wakashuhudia mama yake wakati alipoaga dunia na mahali ambapo alizikwa. Hebu tazama hii video.
Mendo mwenye bala nyako wathikiwe.
Oh, oba ndio.
Wathikiwe. Ni hapo chini. Tendaje?
Tupitie ndio huyu, ndio huyu.
Eh? Wapi?
Hapo sasa.
Hapa hapa.
Come guys. Hapa.
Hapo hapo umekanyaga hapo sasa. Hapo hapo.
So hapa ndio.
Hapa mama.
Sasa mama yako ako hapa.
Hapa.
Hapo.
Hapo hapo hapo.
Hapo ndio mama.
So Mweni, you have seen.
Yes.
This is where your grandma was buried. We do what?
You should call like those people for customizing graves. They customize your mom's grave.
Customizing graves. They do some good cemetery.
Yes, like they put like some glass and then they write the name, when she was born, when she died.
Yes. A name, sindio? But you see, when my mom died, I was very poor.
Uh-huh.
I could not afford that. And I was a child.
Oh, so you did you buy a coffin?
No, how would I have done that?
Oh, so you only buy.
Na sasa Chalo?
Chana ndio ako pale.
Pale mbele.
Wapi hapo?
Chalo ndio huyu.
Daddy, Daddy, who is Chelo?
Chalo.
Yes.
Chalo is my other brother that passed on.
Natoka.
Supposed to be your uncle.
Guy.
Yes.
How?
He was my big brother.
How did he die?
He was sick.
Unakaa mbio ulikataa kesi ya muganga hii.
Guy.
Come heavy.
So daddy, you mean like you buried your mom by yourself?
Ndio kuna kaa kwa zamani kwa.
Yes, come.
With no one there with you?
Kithaka kitikie tina no yene.
No, see the villagers.
Oh, yeah.
No kwa
No, the villagers
Kichungu
And now
helped you.
mamba.
my brother was, he died when he was 20, 23.
Sawa. Yeah.
Am I 22?
22, 23.
22, 23.
Okay. When it was...
Yes, I was in Form 2.
So you also buried him by yourself?
See, by the V, no one can bury himself. So you have to be helped.
Yes. So the villagers helped you?
Yes.
With no coffin again?
No, we had a coffin.
And for your mother, did you have a coffin?
Even, yes.
Who bought for you?
See, my dad then.
Oh, okay.
Yes.
Your dad was rich.
Hapo ndio siwezi confirm.
Your dad was rich.
What is rich to you?
So tukiendelea guys, ninawaomba kama ni mara yako ya
Money,
Eh?
kwanza kupatana na video yangu,
money,
Eh.
mimi naitwa Debby.
and scooter.
Tafadhali consider kusubscribe kwenye hii
Is your dad rich?
Yes.
channel, kucomment pale, uniachie comment yako, kulike na pia kushare. Na wale ambao ni my loyal fans, tafadhali nimesema asanteni sana for staying tuned. Kwa moyo wa unyenyekevu naomba mpate kushare hii video ili iwafikie watu wengi. Guys, mmejionea kwa hiyo video the way Bahati ameamua ku make a step forward. Akaenda kuwaona wale wazee yani elders wa ushago, mahali mama yake alizaliwa, wale ambao walizaliwa na mama yake, wale waliona mama yake akigrow. Na Bahati mwenyewe hakuenda peke yake, aliamua ni vizuri pia awapeleke watoto wake wakajionee. Ndio mjue hii mambo imemuuma sana Bahati, ndiposa amefanya hii uamuzi. Ndio kama mtu atafungwa, kama kuna mwenye atafungwa kaizi, ajua anafungwa kwa makosa yake yeye mwenyewe. Mnajua vizuri hata wakati kesi inaenda kotini unafaa kuwa na evidence. Hii ni baadhi ya evidence ambazo Bahati Kenya anajaribu kucollect so that ikifika ni wakati wa kusimama kotini atawaambia yes, niko na uncle, niko na auntie, niko na bro ama kuzo waliona mahali ambapo mamangu alizikwa. Yaani wanajua hiyo kaburi iliwekwa wapi, hata kama imechukua muda gani, wao wanajua. Na you know my people, kitu yenye inaniworry, ule mtu aliadvise this lady kukuja online kusema kwamba Bahati ni mtoto wake, sijui kama walikaa chini wakafikiria kwamba what about wale watu ambao walizaliwa na mama Bahati real, watasemaje wakati watakapoona hiyo video? Kutaendaendaje wakati familia ya mama yake Bahati wataona?
Juu huyu akikuja online niko sure hakuwa amefikiria hiyo point. That's why unaona for now Bahati ameamua kurudi mashinani, ushago. Ushago ine kwa kina mama yake. Aende a get more clarifications concerning death ya mama yake, penye alizikwa. Alizikwa mwaka gani na ni nani mwingine aliwahi zikwa. Umeona hata akisema kumbe kuna ndugu yake mwingine pia alizikwa mahali pale. Sasa huyu mama ataambia nini watu? Ataambia nini watu? Lakini mimi ninaona ya kwamba kwa maana familia ya Bahati ni watu wa roho nzuri sana. Familia ya Bahati ni watu wa roho nzuri sana. Itakuwa vizuri kama watamsamehe huyu mama, na juu mama alitamani sana kuitwa Mama Bahati. Yani wajaribu hata kumchukua kama mama kambo ama something, yani wamweke kwa maisha juu. Ndio mwanamke achukue hiyo step ya kukuja forward kusema kitu kama hiyo. Sio rahisi. Sio rahisi watu wangu. Yani hii issue it has really really bothered Diana Bahati na Bahati mwenyewe. Ule mtu mlijua mlishazika mkasahau, anafufuka na sura different. Huyu mama atafanya nini? Bahati ako so stressed. Bahati hata kwake akai. Bahati kwa nyumba yake akai, ni machozi tu. Hebu tazama hii video vile alikuwa analia akitaka kujaribu kumweleza mke wake Diana Bahati vile ana feel, mpaka maneno inamshinda kutoka kwa mdomo, maneno inamshinda kabisa kutoka kwa kinywa. Hebu tazama.
I've been trying to see how I put this. Personally, I understand, of course, you know.
So guys, hivyo ndio mambo yalivyo upande wa Bahati na familia yake. Imagine watu from nowhere kuwaingilia. Yaani wamemuingilia, wamemchimba na wamemake hii mambo kukuwa serious na si serious. Saizi Bahati anashindwa atafanya nini wala atatenda nini. Afanyeje? Hata kama ni wewe, utakula, utakunywa. Umekaa ukijua una wazazi. All of a sudden from nowhere, wazazi wameanza kuchipuka mpaka inakutuma hata uende uvisit kaburi. Huyu Bahati ako mpaka na wachomba, ukumbuke. Hata kama mama yake alikufa, watu wote kwa hiyo familia hawakukufa. Saa hii kesi sasa imekuwa ya elders. Sawa? Juu sasa Bahati ajui afanye nini. Hata kama ni kotini, sasa itabidi mpaka watu wa familia wakuje kotini juu wao ndo wanafaa kukuja kama ma witnesses. Juu sasa atafanya nini? Guys, let us remember Bahati, tuwaombe na familia yake, tuweke kwa maombi juu hii issue si mchezo, imekuwa serious. Tafadhali nitawaachia hapo kwa saizi na ninaomba mstay tuned. I have more. Unajua Baha anapost kwa mitandao yake kila kona juu anataka ukweli ujulikane. So stay tuned na come na more. Peace, muwe na amani na wapenda sana.